Ya hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Ya siku ya leo tunakwenda kujibu swali la Ali Swalehe aliuliza kwamba damu ya mimba inavuja kwa siku ngapi. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia damu ya mimba inavuja kwa siku ngapi. Saluti kwa Sala Andrew uliyekuwa mfuatiliaji wetu bora katika vipindi vyetu vya Sayansi Tips. Saluti kwako, na kama unataka saluti inayofuata iwe kwako, comment hapo chini saluti ili uwe wa kwanza kupigiwa saluti inayofuata. Ya tukiangalia damu ya mimba, huwa kitaalamu wanasema hii ni damu ile inayotoka kipindi mimba inatungwa, na damu hii huwa wanaifananisha sana, watu wanaifananisha na damu ya hedhi, lakini hii inatofautiana kidogo kwa sababu sababu ya kwanza, damu ya hedhi inatoka nyingi, lakini damu hii huwa inatoka kidogo. Sababu nyingine, damu hii ya mimba huwa inatoka kwa siku moja au mbili, lakini damu ya hedhi inatoka kwa siku 3, 4, 5 mpaka 6 na kuendelea mpaka 7. Kwa hiyo ni tofauti. Na damu hii huwa haihitaji kuweka vitambaa wala nini, kwa sababu ni damu ambayo huwa inatoka kidogo kidogo sana. Damu hii ya mimba huwa inatokea pale ambapo mimba imetungwa katika tumbo la mwanamke. Kipindi hicho huwa yai linakwenda kujishikiza kwenye ukuta. Wakati yai linajiandaa kujishikiza kwenye ukuta pale, huwa linaenda kubomoa ukuta kidogo ambapo linataka kujishikiza. Pale inapobomoa ndio panavuja damu kidogo, ambapo zile damu ndio zinakuwa zinatoka kupitia uke, zinafahamika kama damu za mimba, ambao kwa Kiingereza inaitwa implantation bleed. Kwa hiyo damu hii, kwa kujibu swali la Ali Swalehe anasema zinavuja kwa siku ngapi, kitaalamu ni siku 1 hadi 2, ikizidi sana ni siku 3. Yeah, nadhani hapo tulikuwa tumeelewana. Yeah, kama ni mgeni katika chaneli yetu hakikisha umelike video yetu, pia hakikisha umeshare video yetu na umesubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, ili uungane katika familia ya Sayansi Tips, familia kubwa kubwa sana. Karibu sana.